Wala ta'athau fil ardi mufsidin, musikae katika ardhi kwa kufanya fisadi. Tumesema mara nyingi fisadi ni kwenda kinyume na zile amri na sheria alizozileta Mwenyezi Mungu. Huo ndio ufisadi katika dunia ya Mungu. Mungu anatukataza tusije tukaishi tukifanya fisadi. Hataki mwenye ardhi yake, hataki mwenye mbingu yake, hataki mwenye hewa yake, hataki mwenye maji yake, hataki mwenye pumzi zake. Wala ta'athau fil ardi mufsidin, msikae katika ardhi kwa kufanya fisadi. Maelezo haya Allah mtukufu subhana anatueleza katika miongoni mwa aya zake. Wadhkuru, ndiyo anatuambia kumbukeni, kumbukeni Waislamu, kumbukeni idh kuntum qalila, pale mlipokuwa wachache, fakatharakum, Mwenyezi Mungu akawafanya muwe wengi. Wandhuru, alafu angalieni, kaeni kwa makini, zingatieni neno wandhuru, maana iliyokusudia kusudiwa watadabbaru, kaeni mkifanya mazingatio kwa kina, fanyeni upembuzi yakinifu, fanyeni bahathi ya kina. Wadhkuru, kumbukeni, kaifa kana aqibatul mufsidin, vipi ulikuwa mwisho wa wale watu walioishi katika dunia wakafanya fisadi, mwisho wao ulikuwa nini? Rudi, waliwekwa majini katika dunia, walipofanya fisadi Mungu hakuwafukuza. Nenda ukawaangalie watu wa Nuhu, wameletewa mtume wakakaa naye kwa umri mrefu, hawakumuamini. Mwenyezi Mungu Subhana hakuigharikisha dunia. Lakini nenda kwa watu wa Hudi, Nabii Allahi Hudi, watu wake akina Adi, yalikuwa majitu makubwa kabisa. Lam yukhlaqu mithluha fil biladi, hawakupata kuumbwa viumbe wengine mfano wao, mpaka wakawa wanafanya jeuri, wakiambiwa Mungu atawaletea adhabu, wanauliza man ashaddu minna quwa, nani anayeweza kututisha sisi? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea upepo siku 7 na michana 8, mwisho wake fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, wameangukiana. Wakaja watu wa Nabii Allahi Saleh, wakaja akina Thamudi. Watu hawa anawasifu Mungu, walikuwa wanaishi umri mrefu, walikuwa na maguvu sana. Miongoni mwa sifa zao jabu sakhara bilwadi, walikuwa wakiweza kujenga majumba kwa kuchimbua katika mawe. Walikuwa wanajenga majumba katika mawe, majumba yao yalikuwa yanadumu muda mrefu, kwa kuwa na wao wenyewe walikuwa wanaishi muda mrefu. Lakini walipomuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea tetemeko la ardhi, wakaangamizwa watu hao. Watu wa Luti pia, watu wa Firauni pia na wengineo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia maashara almuslimina wadhkuru, kumbukeni, idh kuntum qalilan fakatharakum wadhkuru wandhuru, alafu kaeni mutadabbar, kaeni muzingatie, kaeni mufikiri, kaifa kana aqibatul mukadhibina, vipi mwisho wa wale waliokadhibisha mitume ya Allah ulikuwaje? Wale waliokwenda kinyume na amri za Allah wameondokaje katika dunia? Wengine wameondoka vipande vipande, mara kazi kwa mkono, mara kazi kwa mguu, mara kazi kwa kidole, mpaka anafika kaburini mwake amebakia kipande kama kipande cha sabuni. Na mtu alikuwa akijifanya jeuri, akijifanya jabari, akijifanya hana huruma, akijifanya mswalie mtume. Hakuna kumswalia mtume hapa.
Wameondoka katika hali ya kuwa dhalili sana. Na wewe tadabbar maisha yale, mwisho ule unauridhia? Kama unauridhia, endelea kufanya jeuri na dhulma zako, lakini huo sio mwisho mzuri. Wala aqibatu littaqwa, mwisho mzuri Allah ameuweka kwa wale watakaoishi na hofu ya Allah katika dunia. Angalia wewe unataka uondokeje katika dunia.